Na tukitafakari hayo sasa tuzamie taarifa nyingineyo, ambapo kwenye taarifa ya tanzia, familia moja katika kijiji cha Mukinduri, Kirinyaga Central inaomboleza kifo cha mwana wao wa miaka 15 aliyefariki kwa kuzama kwenye mto uliojaa maji wa Nyamindi. Mwana huyo aliyefahamika kwa jina Collins Bundi alizama katika mto wenye mawe alipojaribu kuogelea kwenye mto uliojaa maji wa Nyamindi. Kulingana na familia na kikundi cha usimamizi wa majanga ya kaunti ya Kirinyaga, mwanafunzi huyo wa kidato cha pili alizama Ijumaa mchana alipokuwa akiogelea mtoni pamoja na rafiki yake.
Nilipigwa simu nikaambia mtoto wangu ameanguka kwa maji na sijamuona hata saa hii na sijui ako wapi. Na tumetafuta kwa maji na hatujampata.
Tumejaribu juu chini tuone kama tutauona, lakini hata wakati wa sasa hatujaiona, lakini tunaendelea.
Maombi yangu ni kwa wazazi na wanaokaa na watoto na pia kwa vijana wetu, wajichunge sana, wajiadhari na hii mto Nyamindi.
Ile maji wamezoea sana ni ya swimming pool. Hii maji moving water ni dangerous. Kaidere hata mimi na mbegu watoto and especially the high school students.